Kabanga oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi binafsi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uhai mpaka leo tumefika hapa. Lakini pia mchakato wa mwaka huu haukuwa haba, ilikuwa mchaka mchaka kweli. Lakini pia nashukuru sana wanachama wa Kabanga wote mlioniamini na kunipa kura nikawazidi wenzangu. Mimi nawaahidi bado niko na nyinyi na naahidi nitafanya kazi nzuri iliyotukuka. Lakini pia niwakumbushe wanakabanga, sisi madiwani tunafanya kazi kwa kutumia mafiga matatu. Figa la kwanza ni mimi diwani, figa la pili ni mbunge, na figa la tatu rais. Ukiona mimi nimefanya, basi ujue na mbunge amefanya. Ukiona mimi nimefanya, basi ujue na rais amefanya. Lakini leo ukiona mimi sijafanya, basi ujue na hao wenzangu pia waliniweka pembeni. CCM oye! Kwa hiyo niwaombe wananchi na wanachama wenzangu wa CCM, tukishukuru chama, na leo tumefanya maamuzi nchi nzima. Nchi nzima leo kila sehemu mpaka dakika hii kila sehemu watu washajua aliyeshinda kura diwani ni nani, aliyeshinda kura mbunge ni nani, si ndio? Kasoro rais tayari tumeshapitisha. Lakini pia naamini chama bado kinatuangalia, kinatuchunguza. Kwa hiyo tunaamini kuanzia leo kitatufuatilia kuona kwamba tunafaa kuteuliwa au hatufai. Kwa hiyo naomba ndugu zangu, tusishangilie sana, tusubirie chama kwanza kituteue. Kikisha tuteua tuendelee na kazi sasa, jogoo liwike ili tukakutane na vyama vingine huko. CCM oye! Na nawaahidi kazi nitakayoifanya, wale ambao na mwaka huu hawakunipa 2030, kama nitajiongeza mtarudi tu kwangu. Naomba watu wa Kabanga mniamini. CCM oye! Mimi bado nawapenda na niko na nguvu ya kuwatumikia. Nashukuru sana viongozi wangu wote, msimamizi mkuu wa uchaguzi, namshukuru mkurugenzi wa uchaguzi na viongozi wote, mwenyekiti wangu, vijana wa Green Guard wote, kila mtu alifanya kazi yake hapa. Uchaguzi ulikuwa huru wa haki, na sisi wote wagombea tulikuwa tunakubaliana pale, tunarudi meza kuu, tunaielekeza tunataka hiki hiki hakiko kizuri. Kwa hiyo uchaguzi ulienda safi hapa, kila mtu karidhika na matokeo yake. Yote hii kwa sababu ya uwazi na haki. Kwa hiyo viongozi nawapa hongera kwa kusimamia. Pia mwisho nawaombea sana turudi nyumbani tukiwa salama, tuombeane heri, tusubiri siku ya kuteuliwa. Asanteni, naombea muende salama huko nyumbani. Shukrani.